GB, swala la kauli ambayo imeleta mvutano kidogo ya Salimu Abdalla Try Again kumkaimisha nafasi Mohamed Dewji imezua mvutano kwamba watu wanajaribu kuhoji na hata wanasema wenyewe wanataka kujua, wanahoji ni sheria ipi kikatiba iliyotumika kumkaimisha tena ama Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti mpya ama kukaimu nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, nafasi ambayo alikuwa akihudumu Try Again. Watu wanadai kikatiba Mo hana mamlaka hayo. Mwenye mamlaka hayo ni mwenyekiti wa kuchaguliwa na wajumbe wa Simba Sports, kwa maana ya kwamba kama Mo anataka kuwa mwenyekiti wa Simba basi asubiri miaka 4, na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports anatakiwa achaguliwe na wanachama wa Simba, si kuteuliwa kama ambavyo imekuwa ikifanyika, kwamba kinachofanyika sasa ndani ya Simba ni makosa. Tukio la Try Again kumkaimisha nafasi Mohamed Dewji lipo kisheria ndani ya Simba ama imetumika sheria ipi kumkaimisha nafasi na Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa Simba kisheria kabisa?
Unajua siku zote mla kunde sawa huwa anasahau, lakini yule mtupa maganda huwa asahau. Umeelewa eh? Wana Simba tusijishaulishe. Sisi wenyewe wanachama ndio tuliopitisha katiba kwamba mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 49. Yaani yote wanachotaka kuleta migongano timu isitulie, kwa sababu lengo lao wanataka itimie kwamba Yanga naye achukue mara 4, umeelewa, kama Simba alivyofanya nini, alivyochukua. Kwa hiyo ni migongano tu ya kuwagonganisha kuifanya Simba isiwe katika nini, resting position. Lakini kikubwa wanaelewa kabisa liko kisheria kwamba mwenyekiti wa bodi kwenye katiba ya Simba, mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa asilimia 49. Na ndio maana Mo alikuwa kama mwenyekiti wa nini, wa bodi, na baadaye akamkaimisha nani, Try Again baada ya misimu minne, baada ya kuona kazongwa na shughuli zake, ndo akamkaimisha nani, Try Again awe mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa bodi. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala liko kisheria kwenye katiba ya Simba kabisa. Labda sasa turudi kwenye mchakato wa kufanya marekebisho ya nini, ya katiba, kwamba hichi kipengele kitenguliwe kwamba mwenyekiti wa bodi atoke kwenye asilimia nini, 51, lakini mwenyekiti wa bodi apigiwi kura na wanachama wa Simba. Ile haituhusu, ile ni upande wa Mo. Yaani Mo yeye kwenye hisa zake 49 ndo anaamua nani amweke kuwa mwenyekiti wa nini, wa bodi kwa upande wake. Kwa sababu kuna mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa upande wa Mo kwenye asilimia 49 na mwenyekiti wa upande wa asilimia 51. Lakini mwenyekiti wa upande wa asilimia 49 ndio anayekuwa ana nguvu zaidi, anakuwa mwenyekiti wa nini, wa bodi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katiba ya Simba ndio iliwekwa, waliipitisha hivyo. Kwa hiyo kama marekebisho sasa, watu warudi kwenye marekebisho ya katiba kwenye mkutano mkuu ndio lizungumzwe hili. Wanachama tuzungumze kwamba mwenyekiti wa bodi inatakiwa irudi kwenye upande wa asilimia 50 ngapi? 51. Lakini kwa sasa, kwa mujibu wa katiba ya sasa, umeelewa, mwenyekiti wa bodi. Maandamano yapo, isipokuwa kuna mabadiliko tu kwamba hatutatembea, tumefuata maagizo ya serikali kwa sababu sisi tunaenda kisheria, hatutafuata tunafuata maagizo ya serikali kwamba hatutoandamana kwa kutembea mabarabarani kwa sababu wametuambia itakuwa kama ni uvunjifu wa nini, wa amani, isipokuwa mnatakiwa mjikusanye sehemu moja kwenye ukumbi maalum ili muweze sawa kujadili mambo yenu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo utakuwa kama mkutano mkuu wa dharura ambao utaitishwa, ambao unatakiwa uwe na idadi ya wanachama kuanzia 500 na tayari sawa hiyo idadi ishafanya nini, ishatimia na imezidi idadi ya wanachama wote wa nini, wa Simba pamoja na wapenzi pamoja na mashabiki wa nini, wa Simba, kwa sababu katiba ya Simba inawatambua mashabiki pamoja na nini, na wanachama. Umeelewa, katika katiba yetu. Kwa hiyo wanachama pamoja na mashabiki wote watajitokeza sawa siku ya Jumamosi. Ukumbi tutautangaza, bado hatujautangaza ukumbi, tutautangaza. Ilikuwa ifanyike Gwambina, lakini Gwambina pale kuna sherehe za sigara, wale wenye kiwanda chao, wenye sehemu yao, watu wa TCC wana sherehe zao. Kwa hiyo ukumbi tutautangaza. Ndio sasa hivi viongozi tupo kwenye nini, kwenye mchakato wa kutafuta ukumbi, sherehe zifanyike katika ukumbi gani. Lakini kikubwa huu mkutano wa dharura upo, utafanyika, na lengo la mkutano ni kuhakikisha tunaweka mustakabali mzima wa nini, wa timu yetu kutokana na hichi kinachofanya nini, hichi kinachoendelea. Kwa hiyo maandamano ambao ndo mkutano upo.
Upo pale pale, wana Simba wote na wanachama Tanzania nzima wajue, waifuatilie Kajenjere TV ndiyo itakayotoa sawa, ni kwamba huu mkutano unafanyika saa ngapi na unafanyika katika ukumbi gani. Yaani wewe kupitia Kajenjere TV ndio unaweza ukanipata, kwa sababu sasa hivi nitapunguza kasi ya media nyingi, kuzitumia media nyingi, kwa sababu kuna baadhi ya media zinatumika, lakini Kajenjere ni media ambayo haitumiki na ndio media sasa hivi ninayoitumia katika kufanya nini? Kufanya matangazo yangu. Kwa hiyo unifuatilie katika Kajenjere TV, usiache kusubscribe na kuwafollow, sawa, aidha katika Instagram yao au katika YouTube channel yao, ili tuweze kufanya uweze kupata habari za GB64. Kwa GB64 nitakuwa taarifa zote nazitoa kupitia Kajenjere TV. Kwa hiyo maandamano, ndugu mwandishi hapo.
Sawa, huyu ni GB64, yeye anasema maandamano yako pale pale, lakini ametoa taarifa hapa pia kwamba ukitaka kufahamu maandamano yatafanyika wapi katika ukumbi gani ni kupitia TV yako bora unayoitazama Kajenjere TV, ambayo sisi tutakuletea exclusive zote kuhusiana na mkutano huo ama maandamano hayo ambayo wao wanachama wa klabu ya Simba wameyapanga. Lakini GB bado tunaendelea naye hapa kwa hiki ambacho kinaendelea. Kama utakuwa unakumbuka, Try Again yeye alitangulia mapema kujiuzuru kabla la tamko la mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji. GB, kujiuzulu kwa Abdalla Salim Muhene maarufu kama Try Again, wewe kama GB64 sasa mwanachama wa klabu ya Simba ama mnazi kipenzi pamoja na mkeleketo wa Simba Sports, hii taarifa kwanza ulipokeaje?
Hii taarifa nimeipokea vizuri na nimemsifu Abdalla Muhene Try Again, na ndio maana hata interview zangu ukiziangalia ninamshangaa sana Abdalla kubadilika kwa hivi. Abdalla alikuwa ni kiongozi bora na ndio kiongozi ambao walikuwa wanasimamia mchakato tangu unaanza mchakato wa Simba. Maneno Abdalla alikuwa ni mtu anajitoa sana ndani ya Simba, lakini mwisho wa siku nadhani amekutana na grupu la watu ambao ni grupu la wazalimu, ndio lilombadilisha Try Again. Sasa hivi Try Again amefanya nini? Naye amekuwa kama amefanya nini, amebadilika. Lakini yeye kama mwana Simba mwenye uchungu na Simba, hatua aliyochukua ni hatua sahihi ya kiongozi bora. Yaani amefuata zile, yani zile tunazosema hatua sawa, au ethics za uongozi bora. Yaani kiongozi yote bora ndio huwa anakuwa na ethics za namna hii, kwamba unapoona sehemu jambo haliendi, yani unajifanyia tathmini, ukiona uendani na ile kasi, basi unakaa pembeni, unawapisha watu wengine waendane na ile nini, na ile kasi. Na Try Again yeye amefanya hivyo. Kiongozi bora hang'ang'anii kukaa kwenye madaraka. Umeelewa eh? Kiongozi bora hang'ang'anii kukaa kwenye madaraka. Ukiona kabisa hii kasi mimi siendani nayo, basi wewe unakaa pembeni, unawapisha nini? Unawapisha watu wengine waendane na ile kasi. Kwa hiyo ndicho alichokifanya Try Again. Mimi nimempongeza kwa sababu huu uongozi una leo una kesho. Leo unaweza ukatoka, lakini kesho na kesho kutwa unaweza ukafanya nini? Ukarudi tena ukawa kama nani? Kama kiongozi wa Simba. Kwa hiyo mimi nimemshukuru na nimempongeza kwa ujasiri aliokuwa nao. Ujasiri huu umefanywa na kiongozi mmoja wa siasa ambaye anaitwa nani? Anaitwa marehemu Edward Lowassa. Kipindi kile wakati anachaguliwa kuwa nini? Kuwa mbunge, akaja kuwa waziri mkuu, akateuliwa akawa waziri mkuu, lakini mwisho wa siku alivyoona kuna mparaganyiko, umeelewa bwana, akaamua akae pembeni, akampisha Mizengo Pinda. Vile vile hii ilishafanywa tena na waziri wetu mkuu mwingine Msuya. Sawa, kipindi cha nyuma huko naye vile vile alijiuzulu, akampisha mtu mwingine, akaja akawa nini? Waziri mkuu. Yaani uongozi ndio unataka hivi. Ukiona hii kasi mimi siendani nayo, au hapa kuna tatizo, watu hawanihitaji, wewe kaa pembeni, wapishe watu wengine waendane na kasi yao. Kwa sababu umekaa misimu mitatu, timu imepoteza vikombe 4 vya ligi, timu imepoteza makombe ya FA, timu imepoteza sifa zake zote. Timu sasa hivi imetoka kwenye klabu bingwa inakuja kwenye shirikisho, lakini wewe bado unang'ang'ania tu ndani ya timu. Wewe sio kiongozi bora. Lakini Try Again yeye kama kiongozi bora ameamua akae pembeni, apishe upepo ufanye nini, upite, mtu mwingine afanye nini, arudi, na amemuomba sawa Mo ili aweze kurudi ashike nini, ashike bodi, mwenyekiti wa bodi, ili aweze kuirudisha Simba sawa kutoka kwenye nini, kwenye ile ile Simba tulioizoea sisi. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba aliyemkabidhi ni Mo, na yeye kaamua amrudishe nini Mo, kwa sababu anakabidhiwa, amekabidhiwa na vitu vyote vya Simba. Sasa yeye amekabidhiwa ndani ya misimu mitatu, amejifanyia tathmini, ameona past ya Simba ilikuwa hivi, present sasa hivi iko hivi, huko tunakotaka kuelekea, je, tunaweza tukafika? Ndio maana akaona bora amrudishie mwenyewe kijiti chake. Na Mo mwenyewe jana usiku umemsikia, amekubali kukipokea hicho kijiti, amerudi ndani ya nini, ndani ya bodi. Umeelewa bwana? Na ametoa mambo takribani 6. Yaani jinsi gani Simba inatakiwa ili irudi katika nini? Katika Katika ule uhalisia wake kuna mambo sita Mo ameyazungumza ambayo anaenda kuyafanyia kazi. Kwanza, kusajili wanachama wapya ambao ndio ilikuwa kilio chetu. Hisa zinatakiwa ziuzwe za Simba, kukamilisha mchakato. Umeelewa? Ndio vilio vya wana Simba. Yaani mwana Simba mwenye akili timamu kilio chake ndio hichi.
Kabla tujaendelea, sitaki kukatisha sana. Baada ya taarifa ya kujiuzuru kwa Abdallah Try Again, kulizuka minong'ono sasa, baadhi ya watu wakitaka kufahamu kwamba kama Try Again yeye amejiuzuru na tayari amesema amemuomba Mohamed Dewji arejee kuishika nafasi hiyo ama akaimu hiyo nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, sio ambayo yeye alikuwa akihudumu Try Again. Lakini wakaibuka baadhi ya wanasimba na hata ile taarifa ikaleta mvutano kidogo kwamba Try Again hajaeleweka hiki ambacho yeye amekizungumza kwamba anatoaje kauli ya kumuita Mohamed Dewji aje aikamate nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambayo yeye alikuwa anaihudumu, ikiwa Simba Sports inaundwa kikatiba. Nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi inapatikana kikatiba kwamba ili uwe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba inabidi uchaguliwe. Sasa kama Mohamed Dewji anaitaka nafasi ya kuwa mwenyekiti, basi lazima asubiri miaka 4 ipite ndipo agombee aishike nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kipi, sheria ipi iliyoko ndani ya Simba inayompa majukumu Mohamed Dewji au ambayo inampa nguvu Mohamed Dewji ya kukaimu ama ni sheria gani ambayo yeye Try Again ameitumia ama iliyompa nguvu Try Again kumkaimisha Mo ile nafasi ya mwenyekiti? Ni sheria ipi iliyopo ndani ya Simba Sports?
Yaani ngoja nikwambie kitu. Sawa, Simba kwenye uwekezaji ni 100%, si ndio? 51% kwa upande wa Simba, 49% kwa upande wa nani? Kwa upande wa mwekezaji, si ndio? Na katiba ya Simba inazungumza, wao wenyewe ndio walipitisha katiba kwamba katika mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa asilimia 40 na ngapi? 49. Kwani asilimia 49 inamilikiwa na nani? Unaweza ukampangisha mtu chumba afu umpangie bwana huku kwenye hichi chumba hapa asilale huyu alale huyu.
Kwa hiyo wanachama wa Simba Sports ndio waliopitisha kwamba mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 49 kwa maana ya mwekezaji.
Naam, na ndio maana mimi siku zote ninasema Simba itajengwa na nani? Itajengwa na wana Simba wenyewe, na Simba inabomolewa na wana Simba wenyewe. Wao wenyewe ndio walipitisha katiba, sawa, kwamba mwenyekiti wa bodi atoke kwenye upande wa asilimia 49. Sisi tulioji sana, kwa nini mwenyekiti wa bodi atoke kwenye upande wa 49 asitoke kwenye 51 ambao ndio asilimia nyingi wenye asilimia kubwa za uwekeza nani za umiliki wa hisa? Lakini katiba ndio washaitengua, washaiweka hivyo. Umeelewa? Kwamba sehemu asilimia 49 ndio inayotoa nani? Mwenyekiti wa nini? Wa bodi. Na yule Try Again yeye pale alikaimishwa na nani? Na Mo. Umeelewa? Mo baada ya kuona shughuli zake zimembana, yeye ndo alimkaimisha pale nani? Try Again. Sasa Try Again yeye baada ya kuona mwenendo wa timu, yeye ameamua kung'atuka, amemuomba, amemrudishia mwenyewe kijiti chake. Tatizo liko wapi? Ametulia lugha tu ya kiheshima kwamba nimemuomba sawa mwenyekiti, umeelewa? Mwekezaji arudi kwenye nini? Kwenye kiti chake. Yes, ndo aliyempa.
Kwa hiyo hilo swala la Mohamed Dewji kukaimu nafasi yake kama ama kukaimishwa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambayo alikuwa akihudumu Try Again lipo kisheria ndani ya Simba Sports.
Lipo kisheria. Lipo kisheria kwa sababu kwenye katiba ya Simba inazungumza hivyo. Upande wa asilimia 49 ndio utatoa mwenyekiti wa bodi. Na ndio maana upande wa Mo alimweka pale Try Again, alikaa mwenyewe alivyoona shughuli zimembana akamweka nani? Akamweka Try Again.